Mpenzi mtazamaji wa Dola Online TV, leo tumekutana na shabiki kindakitaki wa Simba na kuna maswali kadhaa ambayo tunaenda kumuuliza kuhusiana na dabi ambayo inayoenda kuendelea pale tarehe 19. Bwana, inakuwaje?
Ya safi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Kachala au Herman Bakuza.
Naomba kujua maoni yako kuhusiana na hii dabi ambayo inaenda kufikia hivi karibuni hapo baina ya Simba na Yanga. Unafikiri kwamba wewe unaweza ukatoboa?
Si tunatoboa. Mnyama anatoboa. Lakini sasa shida ni moja. Uongozi wa Simba unatakiwa uangalie baadhi ya vipengele. Kwa sababu mpira hauchezwi uwanjani tu. Mpira unachezwa hadi nje ya uwanja kwa sababu moja. Hapa tumeanza ligi, Ally Kamwe akasema Simba haitashinda mechi 5. Umeona? Leo hii tunakuja mechi ya 5 tunasuluhu. Hafu chupu chupu tufungwe. Umeona? Sisi kama wana Simba tunaumia. Umeona?
Kwani mmesuluhu na timu gani? Coast wameonyesha kwa hiyo.
Wewe ukuona? Matokeo gani yale? Sisi kwanza cha ajabu kinachotutia woga, mtu anaongea utabiri kabla ya mechi 5, si hatushindi. Mechi 5 hatutashinda. Mechi ya 5 unakuja kutoka suluhu.
Kwa hiyo kama mshabiki wa Simba sasa hivi unaogopa dabi ambayo inaenda kutokea kwenu?
Dabi siogopi. Dabi siogopi. Ila sema nini? Uongozi ukae chini, ufikirie, ujitafakari kana kwamba kwa nini mtu anaweza kuzungumza jambo afu likaja likawa vile. Maana yake unaweza kuona tumezidiwa nje ya uwanja. Sasa kama unakizidiwa nje ya uwanja, maana yake tunaweza tukaingia uwanjani afu kajisha mechi karibu ya 4 sasa tunaenda wakitufunga mechi karibu ya 4. Sasa inakuwaje? Si dharau hiyo? Tunakosa imani na uongozi, natakuwa waelewe. Unaona, itauma kama endapo hii mechi tutafungwa, itauma sana kuliko mechi zote. Hii mechi itauma sana. Hii mechi atakuwa mtakae.
Lakini kwa mujibu wa Ally Kamwe amesema kwamba sasa Simba ukiona wanaongea sana wanapigwa, wakiwa wapole mnapigwa 2 au 1. Hivi unafikiri kwamba sasa hivi mnaongea sana au mnaheshimu Yanga?
Au ni maneno. Au ni maneno kwa sababu yeye anaangalia ule mwemko. Lakini kusema ule ukweli, Yanga kama Yanga ni timu nzuri. Yanga kama Yanga ni timu nzuri. Hatuwezi tukasema tunaenda kucheza na timu mbovu. Ndio maana inaitwa dabi. Maana yake sasa kama ni dabi, kinachokuja kutokea chochote kile kinaweza kufanya katokea. Lakini sasa karibia mechi 3 zote kama sio tunapoteza, tukikutana nani na Yanga. Sasa issue inakujaje tukipoteza mara awamu tarehe 19 itakuwaje? Inauma, inauma bro.
Lakini umesema kwamba timu yenu si nzuri. Kwa lakini unaogopa kupoteza?
Ni nzuri, timu ni nzuri. Shida ni nje ya timu, uongozi. Timu yenyewe ni nzuri. Hata wana Yanga wenyewe kule waliko wanajua kabisa. Ukimweka Debora kati pale. Sema nini? Wamweke Debora tu kati. Umweke Debora kati. Timu inatulia.
Kwa utakusema Simba mchezaji bora ni Debora tu peke yake.
Debora mwanangu nyama mwingi.
Kwa wengine wote hamna kitu.
Wapo wengi. Unajua kuna mtu mwonozo kwa mwingine huwezi kumuongea sana. Kashaongelewa miaka kama 10 nzima. Kuna mtu kama Zimbwe. Unaona bwana, unamuongelea nini sasa Zimbwe? Kuna haja ya kujaji habari ya Zimbwe?
Zimbwe amekunywa maji ya bendera ya Simba.
Ya, sio kanywa. Yule jamaa kwanza anajua. Tumeelewa? Na ndio maana pale kwa timu zingine uwezo wa kumchukua wana, lazima tuwekeze vyovyote vile anavyotaka yeye. Umeona? Zimbwe unyama. Ukiongea habari ya Zimbwe ukurasa mwingine. Umeona bwana? Kwa mwisho wote mtu akishaka muda mrefu pale anakuwa ni mzawa. Umeona? Kwa sasa tunaongelea, ukiona nimemwongelea Debora sio ndio amekuja sasa hivi usajili mpya. Umeona bwana? Lazima uelewe kana kwamba Debora pale akiwa kati timu inatulia. Sema tu mimi ninachomuomba kocha katika kupanga kota, mwache Debora pale. Yanaanzana na Debora pale, atulie. Ila sema uongozi uangalie. Umeona? Mpira vijana wanacheza, wachezaji wote wako fiti. Shida ni kuzidiwa nje ya uwanja.
Yaani unapozungumzia shida kuzidiwa nje ya uwanja kivipi?
Maana yake kwamba mtu anavyokuambia, fikiria, nakupa mfano, mtu anavyokuambia timu haitashinda mechi 5, alafu mechi ya 5 unaenda kusuluhu. Alijua.
Alijua. Hicho ndio cha kuangalia, alijua. Maana yake kama alijua basi mechi zetu anacheza yeye.
Kwa hiyo kusema kwamba Simba kuna mamluki wanavujisha taarifa.
Sasa ndio hapo sasa inatakuwa uongozi. Ndio maana achana habari ya wachezaji. Wachezaji wako fiti na wachezaji wako vizuri. Ndio maana achana habari ya wachezaji na wakubali. Uongozi sasa ndio inatakuwa udili na nini? Udili na hili.
Kwa hiyo dabi hii mnatoboa?
Dabi mapema. Nina imani hata wao ninayoyazungumza wanajua.
Kweli?
Mapema tu.
Mjomba, tunakutana tena.
Mimi ndio nakwambia sio dabi tu. Kwanza mwaka huu kombe alichukuliki na Yanga. Kombe linarudi pale Msimbazi.
Ila mshasuruhu.
Hatusha suruhu. Si game bado mapema tu mzunguko wa kwanza huu.
Kwa hakika mtani naye atasuruhu.
Sio kusuruhu. Si tunamkalisha tunakuwa juu kwa pointi. Manake akikaa anapoteza pointi 3, sisi tulipoteza 2. Ukijumulisha hapo manake ana pointi, tutakuwa na pointi 1 juu yake.
Sasa timu gani inaweza kumpiga Yanga?
Tayari kashaanza kupoteza. Si tunaanzia tarehe 19.
Kwa hiyo nyinyi mtampiga.
Mapema tu.
Asilimia ngapi?
100. Kwa sababu hata wao wanaona. Wewe unafikiri atufanya ngoma mtaani. Kana kwamba kila tukikutana apige.
Sio kapigwa tena tano.
Wewe acha mambo yako wewe.
Tano uchezee.
Haiwezi kutokea.
Kweli?
Hata Yanga yenyewe anajua.
Kwamba amrudi tena.
Hawawezi, wanajua hata wao wenyewe.
Hasa sasa kadi yako kwa mfano mkipigwa goli 5 unafanyaje?
Goli 5.
Zikirudi.
Wakifunga goli 5. Goli 5. Mimi bwana ni mkazi wa Dar es Salaam. Itabidi nirudi zangu nyumbani Kigoma.
Kwa unaenda Kigoma kuvua samaki.
Naenda zangu Kigoma. Na achana habari ya Dar es Salaam. Naenda zangu kulima. Ili nisiwe naangalia TV kwa sababu kule sehemu na umeme, nikienda zangu Kigoma kijijini ndani, kuna sehemu moja inaitwa Kabranzwili babu. Ndani ndani. Kigoma wilaya Kasulu kuna sehemu moja inaitwa Kabranzwili. Naenda Kabranzwili kuna sehemu moja inaitwa Mkondo, naenda kukaa pale. Hapana TV. Maana yake sinakuwa naangalia kwenye nasikiliza kwenye redio.
Au unaenda kushabikia timu yako Mashujaa?
Masomo Mashujaa. Mimi ni Simba. Maana yake uwezo wa kuhama sina. Ila nataka nisikilize kwenye redio. Maana tunavyoona TV, tunavyoenda uwanjani tunaona live, inauma mjomba.
Kupigwa.
Bora usikilize kwenye redio.
Kwa ukipigwa tena 5 unarudi Kigoma.
Narudi Kigoma.
Uhakika.
Uhakika mimi natoka Dar es Salaam. Unikuti hapa sikai tena. Ijapokuwa miundombinu mambo yangu yako Dar es Salaam na nini, lakini nitahama mjomba.
Kwa sababu ya aibu.
Kwa sababu hiyo sitaki kuona habari za TV tena. Sitaki kuona habari za TV, sitaki kuona live. Ya nini sasa?
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba, mashabiki zako, afu pia unawaambia nini viongozi wa Simba?
Mimi nachoambia kwanza tuisupport timu. Sisi mashabiki kazi yetu ni kuisupport timu. Tarehe 19 natakuwa robo tatu ya uwanja wa Wemo wana Simba. Na ninachokishukuru wana Simba kwa ushabiki tuko vizuri. Tunaipenda timu yetu hata kama inatuangusha tunaipenda. Umenielewa? Maana yake kwamba sasa tarehe 19 tujitokeze pale. Na sisi tunachokiomba muunganiko wetu wa si mashabiki tunaoingia pale uwe muunganiko wa viongozi, uwe muunganiko wa wachezaji, wawiwe. Tunavyoumia waumie na wao. Unajua mchezaji akiwa na nia na matokeo utamuona hata kwenye uchezaji wake. Ataforce, atakaba. Umeona bwana, akipata mpira ataingiza akili na mpira atavijumulisha pamoja. Pasi naenda kwa muhusika. Sio kupiga piga tu mjomba. Mtu kashaweka mguu unapiga kwenye mguu inakuwaje sasa? Matokeo yake unapoteza mpira. Unaikosti timu. Unatumiza mashabiki. Kuna vitu ambavyo hapo vinauma. Ijapokuwa wewe uko uwanjani unaona kama burudani. Tukiwa kwenye jukwaa sio wenzio tunaumia. Tukiwa kwenye TV tunaumia. Umeona? Na ndio maana tunaangalia ubora wa mchezaji. Ukigusa chunga kupoteza.
Kwa sasa hivi mna ubora wa kutosha.
Tuna ubora wa kutosha.
Sio timu ya papato kama mara kwanza.
Timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Timu iko vizuri. Timu iko vizuri mjomba. Yaani shida tu uongozi uangalie tu benchi la ufundi.
Ikimaanisha
Nikimaanisha unajua mpira unachezwa nje na ndani. Unachezwa nje na ndani.
sijakuelewa.
Na kuna vitu vingine atakuwa haelewi. Uongozi kazi yake ni kuongoza. Lakini kuna wakati mwingine inatakuwa mashabiki wafike mahali watu elewe, watusikilize. Umeona bwana, mtu anaweza akawa shabiki lakini akawa na uwezo zaidi. Umenielewa? Anaipenda timu kutoka moyoni. Hata kama benchi la ufundi anaweza akawasaidia mawazo bure. Umenielewa? Kwa ndio hivyo tu mimi nacho.
Na asante.
Tarehe 19 wao wajiandae. Sisi tunasubiria kusherehekea tu.
Tarehe 19 uwanjani au kwenye TV?
Ila sema uwanjani we kwenye TV. Yaani mpira uko uwanjani, mimi Yanga kwenye TV.
Sasa ukifungwa jezi unavua unavaa.
Jezi navaa, jezi ni shati yangu. Jezi ni jezi yangu mimi. Navaa na ndio maana sijakwambia nahama timu.
Nasikia mashabiki wa Yanga wanasema kwamba mkishavaa jezi zenu zilizoandikwa Sanda Mkipigwa ndo mnapewa papa sanda kwenda kujizikia.
Hayo maneno yao ni haki yao. Unajua mdomo ni haki ya mtu. Umenielewa? Anaweza kaongea vyovyote. Lakini tunachokiangalia ni uwezo wa timu, ni burudani.
Kwa amfi na sanda mvai.
Hafi mtu bwana.
Na sanda mvai.
Ile inaitwa Sunderland. Ni kifupi chake.
Sio sanda.
Ile ni Sunderland. Kile ni kifupi. Elewa tofauti. Kile ni kifupi tu. Ile ni Sunderland. Wao mbona wametengeneza jezi za vitenge hatujasema? Jezi gani inaonekana kama wewe unaiona kwenye mabega? Si vitenge vile? Si mbona hatusemi? Mtu anatengeneza jezi kabisa na plani kuweka kitenge kwenye mabega.
Ila sanda inaonekana.
Ile Sunderland.
Sio sanda.
Sunderland ile.
Basi poa.
Haina shida bwana.
Bwana mtazamaji wa Dola Online TV, kama unavyoona tumeongea na shabiki wa Simba anaitwa Kachala, na yeye amesema kabisa kwamba akifungwa anarudi kwao Kigoma. Hii ni Dola Online TV, endelea kutazama tukupe update mbalimbali zinazotokea katika michezo.